Sheikh Hamis Ibn Abbas wa Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, na watu wa Pwani wenyewe ndio sisi hapa. Shekhe Kiungiza sio wa Pwani. Shekhe Walid ametuelekeza madai na walimu twende na watu. Watu wa balagha wanasema albalaghatu an tukhatiba an-nasa ala qadri uqulihim, kukomaa kikazi kiusemaji ndio balagha, uzungumze na watu kulingana na upeo wa ufahamu wao. Nachomekea kidogo, samahani, mimi si ndio midfield? Wakati mwingine midfield kama hujui chenga, feinting, huwezi kuwa midfield, kawe beki namba 2 huko. Niliposema mfano, lakini niliposema watu wanaongelea uani, watu hawakuelewa, wakaonesha msikiti. Ina maana hata zile alakati almajazia na istiaria hawajui. Maskini hawakunielewa, wakaona nimeudhalilisha msikiti. Lakini kama alivyosema Mungu tu, hadha mablaghu ilmihi. Kaka yangu Sheikh Hamis, wewe nimekupa ufanye mulahadha basita. Ni shekhe, ni mwalimu, lakini tatu, wewe ni kiongozi. Mheshimiwa Mufti kakuamini mpaka kukupa mkoa muhimu kama wa Pwani, ambao ndani yake nipo mimi, ndani yake yupo Shekhe Jongo, ndani yake yupo Shekhe Mkoyogole. Mkoa muhimu sana umepewa wewe. Wewe ni kiongozi, unafaa. Jicho la Mufti limeona, na Mungu akupe nguvu. Sikwambii cha kusema, wewe ulivyosikiliza na uzoefu wako wa kazi yako, unachomekea nini kabla hujawakaribisha wazee na kuachia mwenyewe?
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuendelee kumpongeza kaka yetu Sheikh Abubakri, mwenyeji wetu, na Mungu ampe taufik ya kulisimamia jambo hili. Lakini pia niwaombe kaka zangu tumpe kila aina ya ushauri wa kuliboresha hili jambo ili kila mwaka liwe na tatawuri iliyokuwa kubwa, kwani leo ameisimamisha dunia. Dunia mzima leo inafuatilia tukio hili ambalo linaloendelea hapa Shinyanga. Katharallahu amthalahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya kwanza kumshushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayojulikanwa na Waislamu wote duniani, Suratul Alaq. Mwanzo mwa sura ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kongamano hili. Aya zile zina mahusiano ya mia kwa mia na topiki ambayo imeletwa na moderator wetu Sheikh Muharram Mziwanda ya malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Iqra bismi rabbika. Haya maneno mimi ndiyo yanayonitosha. Iqra bismi rabbika, ili muelewe ijazun Qur'an ilmi, ushindi wa kisayansi wa Qur'an. Kila siku kuna istimbatat ambazo wanazuoni wanazileta ndani ya Qur'an zinazothibitisha kuwa Qur'anun mu'jizatun khalida. Mojawapo ni hii istimbati ambayo mimi Mdengereko ninaileta hapa kwenu. Iqra bismi rabbika. Aya hii tunapata wapi malezi sahihi?
Mwanafunzi, katika hii aya umepewa vitu viwili, alqiraa walhadhru, kusoma na kujizuia. Wazungu wanaita reading and blocking. Sallu ala Muhammad. Aya inakuruhusu na inakustopisha na inakusimamisha. Soma. Baada ya kusoma, kile ulichojifunza katika kusoma, unapotaka kukitumia, bismi rabbika, anaridhika nacho. Narudia tena, unaposoma, baada ya kusoma kile ulichokisoma unapotaka kukitumia au kuacha kukitumia, bismi rabbika, anaridhika nacho, amekuruhusu. Sheikh Kidago ni mwanasayansi wetu, tunajivunia naye. Wewe umekuwa ni bingwa wa sayansi. Nyuma yangu hapa kuna kaka yangu daktari. Udaktari wake umemfikisha mahala pakuweza kumbadilisha mwanamume akampa maumbile ya mwanamke, mwanamke akampa maumbile ya mwanamume kwa taaluma yake. Taaluma yake imemfikisha hapo. Tunarudi katika ayatu tarbia, iqraa bismi rabbika. Wewe daktari, amekuruhusu kutumia elimu yako hiyo? Sijui mnanielewa? Aya hizi mbili tu, iqraa bismi rabbika. Mimi nimesoma ulumi nilizokuwa nazo, nina uwezo wa kumpeperusha mtu kichawi. Kwa mfano, ala sabili mithali, mfano kwamba elimu nilizozisoma au kaka yangu Sheikh Walidi elimu alizozisoma, ana uwezo wa kumpeperusha mwanadamu kichawi.
Mfano, naam.
Kwa elimu uliyokuwa nayo, bismi rabbika, ushasoma, kwa sababu ikra bila hudud. We puyanga katika kusoma, puyanga tu, la hududi fil qiraa, la hududi fil qiraa, soma, lakini bismi rabbika inakuguide, inakuguide. Mtaalamu wa IT ana uwezo wa kuitengenezea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyeti vya kidato cha sita original kupitia taaluma yake ya IT. Lakini anaweza akatakiwa mtaalamu yule yule kwa kompyuta ile ile atutengenezee cheti cha form 6 cha forgery, cha ghushi, kwa taaluma yako uliyokuwa nayo ambayo Mungu amekwambia iqraa, hiki unachotaka kukifanya hivi sasa, bismi rabbika, anaridhika nacho. Mai, hiki unachotaka kukifanya hivi sasa, bismi rabbika, anaridhika nacho. Wanasayansi aliwataja kaka yangu Sheikh Yusuf Kidago, wale wanaomtengeneza robots. Swali hili maana yake kwa Muislamu aliyefikia hatua hiyo ya kuwa na elimu ya kumtengeneza robot, kwa sababu marobot si maroboti yote ni haramu. Baadhi ya maroboti tunalazimika Waislamu kuyatengeneza kwa mahitajio maalumu, sio kakangu, au sio? Kuna baadhi ya mahitajio maalum marobot kule Gaza, Muisraeli katika zile anfaq, mahandaki ya Hamas, mwanzoni walijitia wao wenyewe kwenda kukagua, wamemalizwa wengi. Kwa teknolojia waliokuwa nayo wameyatengeneza maroboti yaingie sasa kwenda kufanya ukaguzi na kupiga picha ili kunusuru nafsi zao. Pale wametumia ilmu, wametumia ilmu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii iqraa bismi rabbika ni ayatu tarbia, ni aya za Allah, ni aya za kimalezi.
Reading and blocking, alqiraatu walhadhi. Unasoma na hapo hapo Mwenyezi Mungu anakugeiki unachokisoma na unapotaka kukifanyia kazi. Mimi nimekuruhusu, nimekupa ridhaa. Ndiyo maana ya bismi rabbika. Ikra, soma min ghairi qaidin. Lakini unapotaka kuifanyia kazi ilmu yako, bismi rabbika. Na ndiyo maana katika Majma'ul Fiqh al-Islami al-Alami duniani kule Egypt, madaktari hawa wanapokuja katika kuidadavua fiqhu tatbiq. Jamani, sisi katika elimu yetu imetufikisha mahala tuna uwezo wa kulichukua jicho la nguruwe. Taaluma yetu imetufikisha jicho la nguruwe tukamwekea mwanadamu na akawa anaona vile inavyotakiwa. Sasa nyinyi mlioelewa bismi rabbika, hebu tupeni ijaza, hili jambo tulifanye au tusilifanye? Sallu ala Muhammad. Angalia wanavyopeana pasi, kama Sheikh anavyotupa pasi hapa. Wataalamu wa kisayansi elimu yao imewafikishia katika hatua hiyo kwamba tuna uwezo wa kulitoa jicho la nguruwe. Jicho la nguruwe tumelifanyia mukarana, lina mahusiano yote na jicho la mwanadamu. Sasa tunataka tumnyofoe huyu ambaye kaondokewa na jicho, tumwekee hili jicho. Tuambieni nyinyi mlioifahamu bismi rabbika, mnaturuhusu tufanye? Mimi sina jibu, lakini natoa mfano tu, ili hawa wanasayansi wa Kiislamu wasifanye jambo ambalo kwa sababu wana ilmu wakamuudhi Mwenyezi Mungu. Nimalizie maneno yangu kabla ya kuwakaribisha mashehe kupitia Dr. Abdullahi Muhammad Darrazi, alimun jami'i Misri. Mwalimu huyu wa University of Cairo mwanzoni mwa karne ya 20 ameandika kitabu chake kinazingatiwa katika vitabu mu'tabar katika upande wa ad-din. Amekiita hivyo hivyo ad-din, Dr. Muhammad Abdullahi Darrazi. Na nukuu maneno yake ambayo yana mafungamano ya 100% na kongamano letu. Alisema, min al-khata'i al-bayyin an nadhunna anna fi nashri al-ulumi wathaqafat wahdaha dhamanan lissalam والتربية الخلقي، لا، لأن العلم سلاح ذو حدين يصلح للهدم كما يصلح للبناء والتعمير، فلا بد من رقيب أخلاقي يوجهه إلى الخير الإنسانية la ila sharri wal fasad. Mwisho wa kunukuu maneno ya Dr. Abdullahi Muhammad Darraz. Anasema katika kosa la wazi kabisa linalofanyika duniani ni kule kuboresha mitaala ya kielimu kama serikali yetu inavyofanya. Unaingia katika sebule ya mtu unakuta min awaluhu ila akhiruhu kuna nini? Kuna vyeti mwanzo mwisho, kuanzia vyeti vya KG mpaka PhD. Dunia inahamasisha watu wawe na vyeti vingi vya kitaaluma. Hili ni kosa ambalo Darrazi anasema tunaendelea kulifanya, na tunajiridhisha kwamba watu wakiwa na elimu nyingi basi tutakuwa tumeshayaganga maadili, watakuwa na maadili hawa watu. Wakati tunashuhudia profesa wa Kijerumani mwenye PhD ya kisayansi ya utengenezaji ndege na profesa wa Kihispania mwenye PhD ya IT, huyu mwanamume huyu mwanamke, hawa wote ni maprofesa. Mmoja anamtafuta profesa mwingine, anamfanya kuwa ni mshenga, anampa barua ya kwenda kumchumbia profesa mwenzake ambaye yeye ni bingwa kutengeneza ndege duniani. Hawa ni watu watatu, maprofesa watupu, wana ilmu ambazo ndio kikomo cha ilmu hapa duniani. Mwisho wake Wanatengeneza ndoa ile ambayo kaizungumza Sheikh Yusuf Kidago. Sasa kitendo hiki cha kuona kwamba watu wakiwa na taaluma nyingi ndio tutakuwa na maadili makubwa ni kosa. Kwa sababu gani? Lianna alilma silahun dhu haddaini, elimu ni upanga unaokata wapi na mbele na nyuma. Yasluhu lilhadmi watadmir, ina uwezo wa kufanya kazi wa kuchakaza kila kitu. Kama yasluhu lilbinai watamir, kama vile inavyoweza kufanya kazi elimu ya kuimarisha na kukijenga kitu. Kwa hiyo Darazi anasema fala budda min raqibin akhlaqiyin yuwajjihuhu ila alkhairi alinsaniya, ni lazima apatikane raqibun akhlaqi. Kila msomi, nyinyi wanafunzi muwe na raqibun akhlaqi. Mimi hapa ninapokaa kama counter, counter ni nani? Keshia. Imenijia cheki ina tarakimu 3 0 1 na 0 0 nyingine mbele 3. Hii inaitwa shilingi ngapi? 1000. Lakini kuna upenyo katika ile cheki, mimi ninaweza nikaongeza sifuri nyingine. Kitu gani kitakachonizuia mimi kwa elimu yangu hii au ile signature ambayo kwa elimu yangu ninaweza nikaifanya ikaniruhusu kutoa fedha au kuchukua fedha? Kitu gani kinachonizuia? Abdullah Darazi anasema hii ni raqibun akhlaqi. Kila alim yambaghi lahu an yakuna lahu raqibun akhlaqi yuwajihu ila alkhairi alinsaniya.
Sallallahu ala Muhammad.
Kinachonifanya mimi niache kuongeza hizi namba huku mbele, badala ya kusomeka 100,000 ikasomeka 1,000,000, ni hii raqibun akhlaqi ndiyo inayonikataza kwamba haya si maadili, hata kama elimu inakuruhusu usifanye hivyo. Kwa hiyo dunia imepungukiwa na raqibun akhlaqi. Tuna wasomi, wasomi wanakaa wenye level za advance mpaka PhD, wanaitazama dunia, wanasema hii dunia imepungukiwa na kitu. Kitu gani ilichopungukiwa nacho? Sio raqibun akhlaqi. Wanasema hii dunia inatakiwa iwekewe siku maalumu ya kuongopa. Hawa ni wasomi, wasomi bobezi, wamekaa wanalipana pesa ambazo ni michango yetu. Yaani ukisikia mtu yeye ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa, wewe Mtanzania unachangia kodi yako katika pesa anayolipwa. Hii ulijue kwanza. Usilalamike na kodi tu ya ndani ya Mama Samia, yule naye unachangia kumlipa. Wanakaa kwenye kongamano, wanatuwekea siku ya tarehe mosi April kila mwaka. Kila mtu ana fursa siku hiyo ya kuongopa rasmi. Na ukiongopa, hata lile jopo la kina Tundu Lissu wote duniani wakaitana wakupeleke mahakamani, wewe umechomoka, kwa sababu umeongopa katika siku ambayo kuongopa ni fardhu aini. Raqibun akhlaqi. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mimi mchango wangu ulikuwa ni huu.